Ambia kwamba nyinyi hamnaga utani na Yanga na mmeshinda goli 4-0. Hii ina maana gani nyinyi kwenu nyinyi watu wa Simba?
Kwanza tunayo furaha kubwa Simba Sports kushiriki kwenye Bunge Bonanza.
Wakati michezo mingine ikiendelea,
Wabunge ni moja kati ya wadau wetu muhimu sana kwenye maendeleo ya michezo, hasa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu.
danadana, naomba mwingie katikati ya uwanja, upande wa kike ya danadana katikati ya uwanja.
Kwa hiyo walivyotualika kuja kushiriki Bunge Bonanza, tukasema tunapaswa na tunawajibu kwenda kushiriki bonanza hili kikamilifu, kwa sababu wadau wetu kwenye sekta ya maendeleo ya mpira wa miguu wametualika.
Lakini tukumbuke kwamba mwishoni kabisa nyota jukwaa kuu kipyenga cha mwisho kipindi live Athman Kazi, refari wa kimataifa yuko pale anakiendesha kipindi hicho, mtamuona na kumsikia live kabisa.
Lakini kama haitoshi, ndani ya bunge kuna wadau wetu namba moja wanaoitwa Wekundu wa Mjengoni. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili kwanza ya kulisapoti Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kipekee kabisa kuwasapoti Wekundu wa Mjengoni kwa sababu wamekuwa nasi bega kwa bega kwenye maendeleo ya Simba Sports Club kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhanikiza Bunge Bonanza, lakini kuwatia nguvu na kuwashika mkono na kurejesha kwa wabunge ambao wamekuwa wakituunga mkono kwenye juhudi zetu za maendeleo. Tumeshiriki michezo mbalimbali ikiwemo riadha, mpira wa pete, magunia, kukimbiza kuku pamoja na mchezo wa mpira wa miguu. Na furaha yetu ni kuona tumepata ushindi katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu msimu uliopita tulipoteza kwa penalti kwenye mpira wa miguu. Mwaka huu tukasema iwe iwavyo, lazima tulipize kisasi na tupate ushindi katika mpira wa miguu. Tumekuja hii leo tumewekeza nguvu kubwa na hatimaye tumepata ushindi wa magoli 4-0. Ni ushindi mnono ambao tuliutarajia kulingana na maandalizi yetu, lakini tuliwaambia wachezaji wa Wekundu wa Mjengoni ya kwamba hii kwetu sio mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo tunaitolea macho na tunahitaji kushinda. Kwa hiyo tundeni tukapambane tushinde, na hatimaye tumeshinda. Lakini huu ni mwaka wa Simba Sports Club, kila kitu ni Simba Sports Club. Yani huu ndio ule mwaka ambao unapanda mchicha unavuna matembele. Kwa hiyo tunapoongoza kwenye ligi kuu ya NBC, tunapaswa kuongoza kwenye ligi kuu ya wanawake, tunapaswa kuongoza kwenye michuano ya Afrika, tunapaswa kuongoza kwenye Bunge Bonanza. Popote pale ambapo Simba Sports Club inatia mguu wake, tunawajibika kuongoza kwa sababu huo ni mwaka wetu.
Mara baada ya mchuano huu wa wanaume Simba na Yanga, tunawaalika sasa wanawake msogee pia kwa ajili ya kuchuana.
Msemaji wao kakimbia.
Wamekimbia wote.
Kamba tug of war, wanawake pia mjiandae, na wale wapiga danadana naomba mwende katikati ya uwanja muda huu tumalize kabisa 6 kamili tuwe tumeshamaliza shughuli zote, hata kula tu tumeshakula.
Mara nyingi tunapokuwepo sisi Simba Sports Club hakuna mtu mwingine anaweza akatia mguu, na bila shaka walishaona wangekuja kupata fedheha. Just imagine unakuja alafu unakula goli 4, maana yake ni kwamba umedhalilika pakubwa.
Hizi nne zitahamia Tabora.
Ndio mpango wetu. Tutoke hapa twende Tabora, twende tukacheze mechi dhidi ya Tabora United. Tunafahamu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwenda kupata ushindi. Kikosi kimeshawasili Tabora leo asubuhi, na jioni ya leo kitafanya mazoezi yake ya kwanza na ya mwisho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na baada ya hapo tunaelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Watazamaji, naomba msivuke huo mstari wa hilo zege,
Labda turudi kidogo kwenye faini ambayo mlipigwa na CAF.
yaani mwa nyuma ya hilo zege.
Mlikuwa mnachangisha, imefikia wapi?
Wanaokuwa mbele tu huku ni makocha na hizo timu.
Imefikia milioni 67 kama sikosei, na zoezi tumeshalifunga. Baada hapo tunawatangazia wanasimba kiasi kilichopatikana, tunaendelea na mambo mengine.
Kiasi kilichobaki?
Simba Sports Club itaongezea.
Sawa, Ahmed, tunakumbuka kulikuwa kuna ile kuchangiana kwa timu zote hizi mbili na ilikuwa inaongozwa na Azam TV kama sikosei, mlikuwa mnashindana.
Swali la zamani sana kaka.
Vipi?
Uliza maswali current baba.
Ahmed Ally, kuelekea mchezo dhidi ya Tabora, tunaona Tabora wana hamasa hali ya juu sana, wameweza kuahidiwa bonasi pamoja, waandishi wa habari wa kule wamechangiana, wametoa bonus, wamechangia timu.
Wamechangia timu.
Wewe hii kwako unaichukuliaje? Na pia kwa nyie upande wenu Simba, je, mna bonus yoyote ambayo mmeiandaa kwa wachezaji wenu watavyoshinda mchezo huu hapo kesho?
Kwanza ni hamasa nzuri wanaifanya Tabora kwa ajili ya kuipa uhai timu yao, na mimi ningewashauri hamasa kama hizi wazifanye kila mechi ili mkoa wa Tabora, unajua Tabora ina historia kubwa sana na mpira wa miguu ama na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri timu yao wakaitunza. Kama wamechangiana basi utaratibu huo wa kuichangia Tabora yao uendelee na sio kwa mechi hii, kwa sababu kwenye ligi kuna mechi 30. Sasa kama utatoa mishipa kwenye mechi moja, maana yake unaweza ukapata ushindi wa mechi moja alafu ukakosa.
Ushindi katika mechi nyingine utashuka daraja. Ziko timu nyingi zenye za aina hiyo, mtu kama Mbao FC alikuwa na hulka kama hiyo na timu nyingine zilikuwa na hulka kama hiyo, lakini baadaye zikapoteana. Ni vema hiyo support ikawekwa kwenye kila mechi kwa sababu kila mechi ina thamani ile ile ya pointi 3. Of course kuna thamani kubwa ukiifunga Simba ama ukipata sare dhidi ya Simba, lakini haitakusaidia kitu kama utakuwa haujashinda michezo mingine. Sema hivi kwa ajili ya kutafuta huruma kuelekea katika mchezo wetu, lakini anajaribu kwa sababu mimi ndio mwenye hii nchi na mimi ndio mkuu wa mpira wa hii nchi. Kwa hiyo ninawajibika kutoa elimu ya namna gani watu wanapaswa kuvilea vilabu vyao vya mikoa. Yote kwa yote, wao hata wahamasishane vipi, hata wapeane zawadi ya asali ya mkoa mzima wa Tabora wakajumlisha na tumbaku za mkoa mzima wa Tabora, bado hawawezi kuifunga Simba Sports Club.
Kauli ya Christina haijakushtua?
Mwagala anasema kwamba wewe ni muoga sana.
Kinachoamua matokeo ni ubora wa timu. Simba tunajiamini na ubora wa timu yetu na hilo halina shaka. Sisi ndio timu bora Tanzania hivi sasa, limethibitika hilo ukitazama msimamo wa ligi na ukitazama michuano ya Afrika, hilo linakupa majibu kamili. Tabora of course timu yao imeimarika sana, ni tofauti na Tabora ambayo tulicheza nayo mechi ya kwanza, na sisi tukiri kwamba hii ni Tabora ambayo hatuifahamu hata kidogo. Tabora tuliocheza nao mechi ya kwanza na hii ya mechi ya 16 ni timu mbili tofauti. Ubora umeongezeka, wachezaji bora wameongezeka na confidence wachezaji wao wanayo. Na confidence wanayo kwa sababu wamefanikiwa kumpiga ama kuzifunga timu nyingine ambazo zinashika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu. Hiyo inawapa confidence ya kwamba wanaweza wakafanya chochote mbele ya Simba. Lakini hii ni Simba ya kitofauti sana ambayo haifanani level na timu nyingine yote ya Tanzania hii. Maana yake ni kwamba Tabora anakwenda kupata ladha halisi ya Simba ya kimataifa. Mechi itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa ni ngumu, lakini we are very sure 100% tunakwenda kupata ushindi siku ya kesho Jumapili.
Mwagala anasema yuko Dar es Salaam.
La mwisho, Mwagala anasema wewe ni muoga sana.
Sawa.
Christina Mwagala anasema alikuwa Dar es Salaam anasubiri muweze kurudi wote. Mmempatia lift kurudi Tabora?
Ndege haina lift baba.
Eh?
Ndege haina lift. Hatujasafiri na tilisho. Kwa hatuwezi kumpa lift.
David Kameta Duchu anaonekana kuwa sehemu ya watu ambao huenda wakatumika kwenye mchezo dhidi ya Tabora. Hajatumika muda mrefu sana.
Sina hakika kama atatumika ama hatatumika. Mwalimu Fadlu ndiye ambaye atakayeamua. Lakini mechi yake ya juzi dhidi ya Kilimanjaro Wonders ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Pengine mwalimu anaweza akamfikiria kwa namna yoyote ile. Na David Kameta Duchu hajawahi kuwa na kiwango kibaya tangu amekuja Simba. Ni vile tu anakosa nafasi na kutokana na ubora wa mtu ambaye anacheza nafasi naye moja, kwa maana ya Shomari Salum Kapombe. Lakini Duchu ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, na sisi kama uongozi tunampongeza Duchu kwa sababu pamoja na kwamba hapati nafasi ya kucheza, lakini ameendelea kumaintain kiwango chake, na akipewa nafasi ya kucheza anaonesha uwezo wake. Ni tofauti na wachezaji wengine ambao asipopata nafasi anaanza kukata tamaa, anaanza kulialia na majungu juu. Lakini kwa Duchu anachoamini kwamba ipo kesho yake ambayo atapata nafasi ya kucheza.
Kafu ameongeza muda wa usajili. Tutegemee Simba mtaongeza mchezaji mwingine yoyote kwenye kikosi chenu?
Ili mchezaji apate leseni ya kimataifa, kwanza lazima apate leseni ya ndani. Usajili wa ndani umefungwa. Maana yake hata ukimsajili mtu ni ngumu kumsajili kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu hatopata usajili wa ndani. Unless dirisha la usajili la TFF lifunguliwe, ndipo unaweza ukasajili mchezaji akapata leseni ya ndani kisha ndo akapata leseni ya kimataifa.
Vipi kuhusu wale wachezaji 9 wale tulikuwa tunaombea uraia wale?
Wepi? Tunasubiri majibu kutoka mamlaka husika baada ya kupeleka maombi yetu.
Ni nani na nani la?
Majina siwezi kutajia.
Moja tu.
Mutale.